Kuheshimu Yanga, na ndio maana waliwazuia kupata hata magoli zaidi kwenye mchezo wenyewe.
Ilikuwa ni mechi nzuri kusema ukweli, hasa kwa timu kama Ken Gold, timu ambayo iko chini kidaraja kwa kuwafananisha na Yanga. Kwao unapokutana na Yanga kuna vitu vingi sana ambavyo unajifunza, kwa maana ya ukiangalia wachezaji kuna kitu wanakipata kutoka kwa wachezaji wa Yanga, na ndio maana niliona hata baada ya mchezo kuna baadhi ya wachezaji wa Ken Gold walikuwa wanajaribu kupiga picha, wengine wakibadilishana mawazo na baadhi ya nyota wa klabu ya Yanga, na ilikuwa ni kitu kizuri sana ni mechi nzuri sana ya wao kuweza kupata fursa ya kujifunza na waliitumia vema. Lakini kwa Yanga wao muhimu sana kwao ilikuwa ni matokeo ya kuhakikisha wanasonga mbele, kwa sababu michuano hii ya Azam Sports Federation pia ni muhimu kwa maana ya inatoa fursa tu si tu ya kuwa bingwa, bali ukiwa bingwa unatengeneza nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa ukitokea ndani ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri Yanga nao walichukulia serious mechi hiyo, na ndio maana wakaenda kupata kile walichokipata, japokuwa ni lazima tukiri kwamba bado ana kazi kubwa sana mwalimu CENDRIC Kaze katika kuhakikisha kwamba timu yake inakwenda kuwa clean kwa katika eneo la mwisho, eneo la ushambuliaji nazungumzia, kwa maana ukiangalia namna mchezo ulivyokuwa, bado inaonekana mshambuliaji aliyepewa nafasi ya kucheza dakika za kutosha ile Fiston Abdulrazak bado anaonekana ana changamoto za hapa na pale kwenye finishing. Ukiacha goli la penalty ambalo alifunga, bado kulikuwa na nafasi nyingine ambazo zingeweza kumfanya aweze kupata magoli zaidi, lakini hakuwa imara sana katika kuzitumia. Niliona pia nafasi kwa Haruna Niyonzima akashindwa kuitumia. Deus Kaseke pia alipata nafasi ambayo nayo haikutumika. Kuna nafasi Feitoto pia aliipata. Kwa hiyo kuna namna ambavyo bado mwalimu ana kazi ya kuifanya katika eneo la mwisho ili Yanga iweze kuwa imara zaidi katika umaliziaji, kitu ambacho kinaweza kikawasaidia kuweza kufanya vizuri katika si tu hii michuano bali hata katika ligi, lakini vinginevyo mambo yanaweza yakawa magumu kidogo kwa upande wao.
Mashabiki hawakusikika hapa, lakini Njenge, ukipita kwenye peji nyingi za kimichezo ambazo zimeonyesha baada ya dakika 90 za mchezo leo, wanaonyeshwa kuumizwa na nafasi ambazo zinakoswa na wachezaji wao ambazo wanazipata kwenye michezo, na wanakiri kwamba dakika 90 zinamalizika, lakini roho zao zinakuwa juu sana kwenye michezo ambayo timu yao inacheza. Na katika hili unajaribu kuvaa viatu vyao na unaungana nao.
Mi naungana nao, ni lazima maumivu ya hivyo yawepo Priska, kwa sababu kwanza kwa kuitazama mechi ya leo, unajua kwa mashabiki wanaamini kwamba Yanga walikuwa wanacheza na timu ambayo iko daraja la chini kuliko wao. Kwa hiyo automatic kulikuwa kuna ile hali ya matumaini kuwa ni makubwa kwamba timu inaweza ikapata ushindi ambao ni comfortable, yani usio na hofu hofu wala pressure, lakini mwisho wa siku wamekwenda kupata ushindi wa goli moja. Kwa hiyo katika mazingira haya ukivaa viatu vya mashabiki, ni kweli unaweza kusema wana haki ya kulalama na pengine kutoridhishwa na performance, lakini kitu kizuri ambacho pia mashabiki wanapaswa kukichukua kama ni kitu ambacho ni positive ni kwamba timu imeshinda, imepata matokeo na imekwenda katika hatua inayofuata. Nadhani hilo kwa wao ni muhimu zaidi pengine kuliko kuchagua aina ya ushindi ambao wana uhitaji. Wao wanachohitaji ni kuhakikisha timu inapata matokeo, japokuwa nimezungumza hapa mwanzoni kwamba mwalimu bado ana jukumu la kufanya katika kuhakikisha kwamba eneo la ushambuliaji linakuwa clinical kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji kama, kwa sababu mara kadhaa alikuwa akijadiliwa Michael Sarpong kwenye mechi nyingi za ligi, lakini sasa hivi imekuja pia hiyo hali kwa Fiston Abdulrazak, na yeye pia anaonekana ana struggle kupata ile sumu katika ufungaji, na wewe inaonekana kama imepungua kama sio imeondoka kabisa. Kwa hiyo ni mambo ambayo na imani yanarekebishika katika viwanja vya mazoezi. Ni vitu ambavyo vinawezekana, hasa ukizingatia profile za hawa wachezaji tunaowazungumza. Ni wachezaji ambao walikotoka walikuwa wanafunga. Wachezaji kama Michael Sarpong alikotoka alikuwa anafunga. Fiston kabla ya pengine kukaa muda mrefu bila ya kucheza alikuwa ni kati ya wachezaji ambao wanafunga. Kwa hiyo Unaona kwamba kwa namna fulani unayaona kwamba haya ni mambo ambayo yanaweza kurekebishika katika viwanja vya mazoezi iwapo tu kutakuwa kuna effort ya kutosha itawekwa kwenye hili jambo la kuhakikisha timu inakuwa clinical. Lakini usisahau pia Priska, unapokutana na timu hizi za chini, wakati mwingine unajua kuna ile extra motivation inatokea kwa hizi timu. Yanga au Simba inapokutana na hizi timu za chini kabisa, mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Mara nyingi kila mchezaji anakuwa ana hamasa ya ziada akiamini kwamba hii ndio sehemu ya kuonyesha mimi ni nani, hii ndio sehemu ya kutangaza jina langu. Kwa hiyo hivyo hiko ndicho ambacho pia walikuwa wanajaribu kukifanya hata Ken Gold. Kuna baadhi ya wachezaji unaona kwamba walikuwa imara na walikuwa wanajaribu kupambana ili timu isiweze kufunga. Goalkeeper wa Ken Gold naweza kumpa credit pia, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika hali nzuri pia hii leo, kwa sababu niliona kuna save kama tatu ambazo alizifanya ambazo kimsingi zilistahili kuwa magoli, lakini kwa ubora wake akaweza kuiokoa timu yake isiruhusu magoli zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo vinarekebishika tu kwenye viwanja vya mazoezi.
Na pia nadhani Njenge, kuna haja pia ya wachezaji kuwa na jitihada za ziada za kumsaidia mwalimu, kwa sababu ukiangalia aina ya nafasi ambazo zinakoswa pale huhitaji Kaze awepo akwambie kwamba hapa unatakiwa kufunga. Yaani kwamba wakati mashabiki wanalalamikia wachezaji na aina ya nafasi wanazozikosa, yani wanapaswa pia kumsaidia mwalimu kuziondoa hizi. Yani unakosa nafasi ambayo haimuhitaji mwalimu kukwambia kwamba hebu isaidie, hebu funga.
Wanasema kufunga ni sanaa.
Unaelewa?
Ni sanaa ambayo kama wewe ukishakuwa unayo hiyo sanaa, maana yake unayo ni ya kwako. Ni wewe tu sasa ni namna gani utakuwa unaitunza ili uendelee kuwa nayo na kuhakikisha inaendelea kutokea mara kwa mara. Kufunga ni nadra sana mtu kuanza kufundishwa bana tunafungaje. Mara nyingi huwa kwanza uwe unayo hiyo sanaa, alafu mwalimu akuongeze tu vitu vichache vile ambavyo nafikiri vinakuwa kama tuseme kama ndio miiko sasa, kwamba vitu vya kiufundi vichache ambavyo mwalimu anaenda kukuongezea, lakini kwanza wewe mwenyewe uwe navyo.
Vya kiufundi.
Kwa hiyo sasa kwa kiasi fulani unaona kwamba naungana na wewe unachosema kwamba wachezaji wanapaswa kuhakikisha kwamba hawamwangushi mwalimu, na wakati mwingine inasikitisha kuona kwamba unajua kitu kizuri ambacho binafsi nakipenda kwa Kaze, anapochagua kumpa mchezaji nafasi huwa anampa muda wa kutosha kiasi ambacho yani mpaka wewe mwenyewe mchezaji unaona kwamba kweli sasa mimi ninamwangusha mwalimu.
Ndio.
Angalia Michael Sarpong namna ambavyo amepewa muda mrefu wa kuwa anacheza, anapewa nafasi, anapewa nafasi, lakini mazingira yanaonekana ni magumu. Hivyo hivyo hali hiyo hiyo imetokea kwa Fiston Abdulrazak. Binafsi kwenye nafsi yangu natamani Priska kuona Cedric Kaze, imani hii aliyoiweka kwa Sarpong, imani aliyoiweka kwa Fiston Abdulrazak, angeweza pia imani hii siku moja aihamishie kwa mtu kama Waziri Junior. Naamini inawezekana Waziri Junior akaweza na yeye kufanya kitu, kwa sababu naona Waziri Junior yeye ligi sio ngeni kwake, ni mtu ambaye ligi amecheza viwanja vingi vya Tanzania, anavielewa. Natamani kuona siku moja Cedric Kaze anabadilisha mtazamo na kuamua sasa, baada ya kuona wachezaji wawili hawa wa kigeni mpaka sasa wanaonekana wana struggle kupata ule ubora wao katika kufunga, hii imani natamani ihamie kwa Waziri Junior, apate mechi kadhaa tuone labda anaweza akawa solution ya tatizo la ufungaji katika klabu ya Yanga. Kama angalia situation ambayo alipitia Deus Kaseke Priska, ambaye awali alionekana kama ni mtu ambaye asiyeaminika, lakini baada ya kupewa nafasi kuaminika akacheza zaidi.
Ndio.
Sasa hivi Kaseke anaonekana ndo mkombozi katika ufungaji wa magoli kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo imani huwa inajenga wakati mwingine. Ukimpa imani mtu ikawa imani ile haikumsaidia kurudi katika hali yake, nafikiri sio dhambi kuhamisha imani ile kumpa mchezaji mwingine. Natamani Waziri Junior apewe nafasi na awekewe imani ambayo Michael Sarpong, Fiston Abdulrazak wamewekewa.
Amepewa. Hatibu Wanatanga anasema Yanga wavumilie tu, timu yao
Sasa bado kufanyaje?
bado haijakaa sawa, bado timu kwa ujumla haijakaa sawa. Ndio kama hivyo mapungufu unaosema mwalimu ana kazi ya kuwafanyia kazi, ndio kama hizo. Lakini kuna mtu anaitwa, rafiki yangu anaitwa Zakaria, anasema da, Yanga hii itakuja kutuchomoa roho siku moja. Zaka, pole sana Zakaria, sio Zakawaza, Zakaria.
Nafikiri
Pole Pole sana se, maana ndio
Muhimu wao wamepata matokeo, wamesonga mbele kwa hatua inayofuata.
kabisa ndio la msingi.
Kwa hiyo bado mpaka sasa tunaweza kusema katika malengo ya club, nadhani sifikiri kama wameshatoka nje ya malengo.
Wamefanikiwa kabisa,
Katika msimu huu walikuwa wana vikombe vitatu ambavyo wanaviwania.
na bado vyote wamechukua.
Kombe la Mapinduzi tayari wameliweka kabatini, wamebakisha ligi kuu pamoja na hii Azam Sports Federation. Ligi kuu bado wao ni vinara wa ligi wanaongoza. Azam Sports.